Tunachukua fursa hii kuwakaribisha katika video ya leo ambapo tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri. Tunaangalia ufupisho wa sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho, maanake tutatumia tu dakika 10. Dakika 10 zinatosha kuangalia ufupisho wa hizi sura tatu. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watazamaji ambao ni subscribers, kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Na kwa hivyo kama tulivyosema, tunafupisha sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6 Chozi la Heri, dakika 10 peke yake. Tuanze kwa sura ya 4. Sura hii utapata kwamba inatukia katika ufuo wa bahari. Hapa ni pale ambapo utapata Mwangeka baada ya kutoka kule Mashariki ya Kati alikokuwa ameenda kutunza amani, sasa amerudi katika sura ya 4 na amejenga nyumba yake karibu na ufuo wa bahari. Na utapata kwamba sura hii inajikita katika kumbukizi zake Mwangeka. Atakumbuka mambo mengi katika sura hii. Kwa mfano, anakumbuka vifo vya jamaa wake, mke wake na mtoto wake ambaye alizaliwa na hakuweza kumuona. Pia anakumbuka kwamba kifo chake, anakumbuka kifo chake mama yake na dadake, mama yake Teri na dada yake Tila, wote wamefariki katika ule mkasa wa moto. Na utapata kwamba Mwangeka sasa wakati ambapo alirudi aliweza kununua kiwanja na akajenga nyumba karibu na ufuo wa bahari kuhusiana na mambo ya ardhi. Kumbuka baba yake alikuwa amepata masaibu mengi kupitia mashamba, na kwa hivyo alimshauri mtoto wake ili asinunue kiwanja ambacho kilikuwa kimeuzwa tena ama kiwe kilikuwa kimetengewa shughuli za kitaifa. Wakati alimshauri Mwangeka aliweza kununua kiwanja na akajenga nyumba yake pale, na akiwa pale ndipo tunampata akiwa na kumbukizi hizi ambazo tunazipata hapa. Anakumbuka pia wakati ambapo alikuwa mtoto kwamba babake alibomolewa nyumba ambapo aliambiwa alikuwa amejenga katika hifadhi ya barabara. Pia Mwangeka katika ile hali anakumbuka kifo cha Makaa. Makaa pia anakumbuka kifo cha Dede. Na anakumbuka jinsi ambavyo waliomboleza Dede ambaye ni ndugu yake kwa muda mrefu wakiwa na Tila. Na utapata kwamba anakumbuka ama anajuta kwamba hakusikia ushauri wa mkewe Lili Mnyavula ambaye alikuwa anamuonya dhidi ya kujiunga na wanajeshi ama kujiunga na wanajeshi, na kwa hivyo alijiunga na sasa familia yake imesambaratika ama imechomeka. Alikuwa anafikiria kwamba kama angejiunga na wanajeshi angeweza kulinda ile familia yake ama angeweza kuitunza ile familia yake. Na hayo ndio mambo yameangaziwa katika sura ya 4 ya 5. Na sura hii utapata kwamba inatendeka katika msitu wa mamba. Kule msitu wa mamba ambapo kuna wakimbizi. Wakimbizi kule wamefanya ukulima.
Na wamedida kurudi kwao, wanataka kukaa pale kwa sababu wamefanya ukulima na ukashamiri, kwa sababu lile lilikuwa eneo la msitu. Na baadhi ya watu ambao walikuwa katika lile eneo ni akiwemo Lunga Kiriri, ambaye alikuwa amefutwa kazi. Lunga Kiriri alifutwa kazi wakati ambapo alikuwa mkurugenzi wa shirika la magala ya nafaka, alikuwa anafanya kule. Wakati ambapo aliendelea kufanya kazi kule, ilifika wakati akafutwa. Kwa nini? Alikataa serikali inunue mahindi ya manjano, mahindi ya manjano ambayo inasemekana kwamba yangewasababishia wananchi madhara. Kwa hivyo kwa sababu ile alifutwa kazi. Sasa baada ya kufutwa kazi alirudi kule kwao, Alirudi kule kwao katika lile eneo la wakimbizi, kwa sababu wazazi wake walikuwa wanafanya kazi kule ama walikuwa wanafanya ukulima kule. Alafu sura hii inaeleza kuhusiana na huyu mhusika Lunga Kiriri ambaye tunaambiwa alikuwa mtu. Lunga Kiriri alikuwa mtoto wa Bwana Kang'ata, na mkewe Kang'ata ama Bwana Kang'ata alikuwa anaitwa Darine. Na utapata kwamba Bwana Kang'ata alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na Lucia Kiriri, alikuwa na Lunga Kiriri na alikuwa na Akelo Kiriri. Mtazamaji, sasa mwandishi anaturejesha katika kumfahamu vyema yule ambaye ni Lunga Kiriri. Mazingira alikuwa anatunza mazingira wa kile kikundi chama cha watunza mazingira wasio mipaka kule shuleni wakati ambapo alikuwa anasoma. Sasa wakati ambapo amefika huku msitu wa Mamba, pale palikuwa na wakimbizi, anaendelea kufanya ukulima kinyume na imani yake ya kutunza mazingira. Labda hakuwa na lingine la kufanya na ilibidi sasa kufanya ile kazi. Kumbuka, lisilobudi hutendwa. Sasa akawa mkulima hodari sana. Akafanya ukulima kule kwa muda mrefu na akawa tajiri. Sasa ilifika wakati wale wakazi ama wale wakimbizi wakaanza kuvurugana. Kukawa kwamba kuna hisia za kitabaka na kikabila. Kumbuka wakati ambapo kuna hisia za kikabila na za kitabaka, utapata kwamba watu wanaanza kuvurugana kikabila. Mtu ambaye si wa kabila fulani ama si wa kabila la mtu mwingine anaanza kuchukia watu wa kabila nyingine. Na utapata kwamba wakati ambapo walivurugana, serikali iliingilia kati. Watu wakapigwa, pakawa na vita, polisi wakatumika katika kuua watu na kuwapiga. Na utapata kwamba Lunga aliweza kuhamishwa kule, watu walihamishwa wote. Lunga akaishia kurudishwa kule katika msitu wa Simba, kule ndiko kunasemekana kulikuwa kwao. Na utapata kwamba wakati na matatizo, kwa sababu kule hakuwa na lake. Kumbuka pahala ambapo alikuwa amejiendeleza kimaisha ni kule katika msitu wa Mamba, kule kulikuwa na wakimbizi, na sasa ametoka kule, na utapata kwamba Wakati ametoka kule maisha yatakuwa magumu sana. Lakini sasa katika sura hii inaishia wakati ambapo licha ya kwamba watu waliondolewa msituni, inaarifiwa kwamba kuna moshi unaoonekana na pia kuna mashehena na malori ambayo yanabeba miti kutoka kwa ule msitu yanatoka usiku wa manane na moshi unaonekana, kumaanisha kwamba watu wengine licha kwamba wametolewa katika eneo la msitu.
Pata kwamba
Sura ya sita. Sura ya sita imejikita katika shule ya Tangamano. Shule ya Tangamano ambapo tunapatana na Umulkheri na wenzake kule walikuwa wamefika kule shule ya Tangamano, na utapata kwamba katika ile shule ndipo watoto kutoka maeneo tofauti tofauti waliweza kukutana, na sasa ikafika kwamba wanasimuliana visa kuhusiana na maisha yao, na utapata kwamba Umulkheri anasimulia yale ambayo yalitendeka. Anasema kwamba maisha yake anasema kwamba maisha ya babake yaliweza kuwa magumu sana katika ule msitu wa Simba, na kufanya mambo magumu zaidi ama kutia msumari wa moto kwenye kidonda, yule bibi yake akamwacha. Wakati ambapo alimwacha yule mzee alipatwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, alafu akaweza kufanya nini? Kufariki. Kumbuka hii familia ilikuwa na watoto watatu, ilikuwa na Umulkheri, ilikuwa na Dickson na Mwaliko. Baba yao alikuwa anaitwa Lunga Kiriri Kang'ata, mama yao alikuwa anaitwa Naomi. Sasa Naomi ameondoka na baba yao amepatwa na ule ugonjwa na amefariki. Baadaye utapata kwamba Sauna ndiye alikuwa kijakazi pale na alikuwa anawatunza wale watoto baada ya wazazi kufariki. Lakini siku moja aliamka akatoka na watoto wawili wale wadogo, Dickson na Mwaliko. Ukapata kwamba Umu akabaki peke yake. Naye wakati ambapo aliendelea kule, alienda kutafuta usaidizi na mwishowe akaenda mjini. Alienda mjini ambao unaitwa Karaha, akakutana kule na Hazina. Nakumbuka Hazina ambaye alikuwa amemsaidia hapo awali kwa shilingi 200, lakini leo hii ama katika ile sura ndiye alikuwa anamsaidia yule Hazina. Akamsaidia akaweza kupatana na mama alikuwa anaitwa Njalinda. Alafu kutoka pale kwa Njalinda akaweza kumfikisha katika shule ya Tangamano. Shule ya Tangamano ilikuwa ni mpango wa serikali wa kufanya wale watoto wa mayatima kuweza kusomea pale. Na kwa hivyo tumefika mwisho wa somo hili. Tumefupisha sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kufahamu. Iwapo hujafahamu vizuri, arudi cheza video hii tena na utaweza kuelewa zaidi. Na tumesema ama tumekuuliza mtazamaji, kama ni wakati wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.